The world is yours, kila mmoja na akili zake kwenye hii dunia. Chukua hii kutokea Japani ambapo mwanaume mmoja anashikiliwa na maafisa usalama kwa kukutwa na hatia kujihusisha kimapenzi na wanawake 35 kwa wakati mmoja. Mwanaume huyo anaitwa Takashi Miyagawa mwenye umri wa miaka 39, ni mfanyakazi wa muda kwenye kampuni ya usambazaji wa maji huko Kansai, Japan. Inadaiwa kuwa alikuwa akikutana na wanawake hao 35 katika nyakati tofauti tofauti ambao walikuwa wamekuja kama wateja kwenye kampuni ambao alikuwa anafanyia kazi, na akawa anauliza kama wameolewa. Alipokuwa akijua kwamba wapo single, basi akawa anaanzisha ukaribu nao, na mwisho wa siku akawa anawatongoza na kukubaliwa, huku akiwaahidi kuwaoa kila mmoja katika wakati wake. Sora News 24 toka Japan wanaripoti kuwa Bwana Takashi aliwadanganya mama hao 35 kwa kuonyesha mapenzi ya kweli. Akawa anatumia advantage kwa kuwa wapo 35, basi akawa kila mwanamke anamwambia siku na mwezi tofauti ambao ameweza kuzaliwa ili aweze kupewa zawadi za kifedha, cards na mengine katika nyakati tofauti. Kwa mfano, kwenye ile list ya wapenzi wake 35, mwanamke aliyekuwa na umri wa miaka 47 alidanganywa na mwanaume huyo kuwa siku yake ya kuzaliwa ni Februari 22. Mwanamke mwingine mwenye umri wa miaka 40 alidanganywa na Takashi kuwa siku yake ya kuzaliwa ni Julai, na mwanamke mwingine mwenye umri wa miaka 37 aliaminishwa na mwanaume huyo kuwa siku yake ya kuzaliwa ni April. Kwa jumla wapenzi hao wote 35 walikuwa wakitoa zawadi kwenye nyakati tofauti bila wao kujua kila mmoja, na kuwa jumla ya zawadi zote ambazo wapenzi hao 35 walimpatia kwanza ni pesa euro 665, nguo na mengineo. Sasa baadaye walipokuja kugundua kuwa walikuwa wakichezewa akili na mwanamume huyo, wakaamua kuungana kwa pamoja na kumfungulia mashtaka ya udhalilishaji utu na utapeli wa kifedha. Hapa mimi nawaza wanawake 35, hata kama ukisema wewe unakutana na mwanamke mmoja kila siku ndani ya mwezi mmoja, kuna wengine ambao utamiss kuonana nao kwenye mwezi mzima. Na huwezi kusema kuwa unaweza kukaa siku 3 hujaonana na mpenzi wako hata mmoja. Hii ni hatari. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.